Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sehemu ya 13 min adabi lislam fi istikhdami wasaili lilam. Baada ya kupata wakati wa mnasaba kupiga simu na ukahakikisha namba ya kupiga simu na ringtone ikawa sio ile ambayo kwamba hufai kutumia, yani hizo ndio adabu tulizozitaja. Sasa umepiga kwa mtu na simu imeshikwa, kitu cha kwanza ni kitu gani kufanya? Ndio adabu ya namba 13, nao ni kujiarifisha nafsi yake, yani an yuarifa almuttasilu nafsahu, ajijulishe na kujitambulisha yeye ni nani. Bila shaka kwanza ni salamu, na hayo tulizungumza katika clip ya za mwanzo mwanzo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sio sabah alkhairi au sabah nuri au vipi, la, kwanza salamu. Isipokuwa kama mtu ni kafiri, basi usimsalimie kwa salamu hii yetu. Sasa baada ya hapo, usiwe wewe ni mwenye kungojea yeye azungumze. Mara nyingine mtu anapiga simu, badala ya kuzungumza anamwacha yeye azungumze kwanza, unakaa kimya. Si katika adabu. Madamu wewe ndio umepiga simu, wewe ndio uzungumze mwanzo, wewe ndio utoe salamu, wewe ujiarifishe. Imekuja katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma jaahu rajulun yatruqu al-baba qala man dha faqala ana. Mtume sallam akasema faqala ana ana, fakaannahu karihaha. Bwana mmoja alikuja kumbishia Mtume mlango sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamuuliza man dha, ni nani huyu? Akajibu ana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ana ana, manake ndio nini? Ndio jina hilo. Yani lau ungalisema jina lako tukamaliza kazi tukajuana, ukaingia, kuliko kusema ana. Nikikuuliza wewe ni nani, utasema ana ana, manake la. Fakarihaha, masahaba wasema Mtume akalichukia jambo kama hilo. Kwa hiyo wakati ukiulizwa, wakati ukipiga simu jijulishe, na kama hukujijulisha ukiulizwa nani, jitambulishe. Isiwe ni masala hujanijua mpaka sasa, sauti yangu hii bwana, kivipi unijui, umenisahau? Au badili kujiarifisha jina lako wasema ni Abu Muhammad. Ni watu wangapi Abu Muhammad au Abu Abdullah? Ni wangapi Abu Abdullah? Kwa hiyo ikiwa wajulikana kwa Abu Abdullah na yule mtu akujua na sauti yako yajulisha, basi sawa. Lakini ikiwa pengine ni muda mrefu hujawasiliana, ukapiga simu, pengine ukapiga kwa private, kwa sababu kama nilivyosema kuna wengine kazi yao ni kuja kwa private kisha wakasumbua watu wala wasijijulishe kila nani. Na wengine hupiga simu, na hasa baina ndugu zetu waliotoka Afrika ambao waliokwenda Amerika wakafika sehemu za Europe, pengine ikawa kuna mawasiliano na watu hakuna kwa muda mrefu. Sasa pengine mtu ampigie simu, assalamu alaikum, salam, vipi, nani mwenzangu? Ndugu yangu, hujanijua mimi, umenisahau? Sasa miaka 10 imepita, pengine sauti yangu mimi tunsoma pamoja, tunlelewa pamoja, yani ikawa ni kesi, kwa nini wewe umjui, umesahau sauti ya mtu? Jiarifishe. Baada ya kujiarifisha kisha kikuruka hapo. Lakini wewe kuna bwana mmoja namjua kazani yangu alipigiwa simu, huyu bwana akamjulisha, akamwambia mimi sijui kama alijulisha jina lake, lakini alhasil ni kuwa akawa ataka kumjua wewe nani, nikumbushe, sema wewe unijui mimi, umenisahau, nyinyi ndio kaida yenu, mwatusahau tu sisi. Na yeye alikuwa hajamjua kweli, papa akamkatia simu. Sivyo hivyo, jijulishe kisawasawa, mkumbushe mwenzako, mwanadamu ni kathiru nisyan. Na baada ya hapo ukizungumza, sauti yako isiwe ni sauti ya juu, sauti iwe ni size, sio ndogo wala sio kubwa ya kutishia, murtafian Yenye fadhaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waghdud min sautika, na manake khafifisha kutokana na sauti yako, usifanye ni sauti kubwa. Min hapa litabiidhi, manake akisema waghdhu sautaka, yani ifiche sauti yako ama iwe khafifisha sauti yako, bali asema waghdud min sautika. Na hapa angalia utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kule waumini ni innal ladhina yaghudduna aswatahum, wale ambao kwamba sauti zao hawazinyanyui kabisa, ziko chini. Wale ni makamu ya Mtume, lakini makamu ya kawaida ni waghdud min sautika, yani usikhafifishe ukaifanya sauti yako iko chini sana. La, kwa Mtume ni adab na ni makamu, lakini katika hali zetu ya kawaida ukifanya hivyo si sawa. Almuhimu Mwenyezi Mungu. Na sasa kinyume chake, ukifanya sauti yako juu itafanana na sauti za himar. Mwenyezi Mungu atuambia inna ankara al-aswati, mwisho wa hii asema inna ankara al-aswati la sautul hamir. Kwa hiyo usifanye sauti yako ni kubwa ikawa ni kama sautul hamir, na vile vile usifanye ndogo, na haswa ndugu zetu, madada zetu, watoto wa kike ambao mara nyingine wanaweza kupigiwa simu kwa bahati mbaya ikawa mtu hayupo ukashika simu. Usitawilishe katika mazungumzo, wala huna haja ya sauti yako ukawa utazungumza kama unazungumza na mume wako ama unazungumza na babako. La, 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 sauti yako imekazana. La takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Usilainishe sauti yako, fayatma'a alladhi fi qalbihi, yule mtu ambaye kwamba ana ugonjwa wa maradhi haya akaathirika. Basi kwa upande wa wanawake sauti zao zilainishe, na kwa upande wa wanaume sauti zao zisiwe kali kama sauti za nankara sauti la sulhan kama tulivyosema. Na mwanamke pia, baada ya kuwa sauti yako iwe sio laini, iwe sawa sawa, lakini isiwe ndio umekuwa ni chansi ya kutukana au kuzungumza kwa hasira au kuzungumza kwa vibaya. La, waqulna qawlan ma'rufa, nena neno la kisawa sawa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.